Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi? Producer Lamar hapa. Kifo cha marehemu Pancho kimenigusa sana kutokana na nakumbuka miaka ya nyuma wakati mimi nafanya music production na nafanya vizuri, kulikuwa kuna ushindani kati ya mimi, Makochali, Maneke, Pancho. Kipindi hicho ndio tulikuwa tunafanya industry inapata chachu kwa sababu kila mtu alikuwa anamsikilizia mwenzake atafanya kitu gani. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anataka awe bora. Kwa hiyo ilitufanya tukaifanya industry ya Bongo Flava ikawe na vitu vipya kila siku kutokana na kila mtu alikuwa anataka kuwa mbunifu. Pancho alikuwa, hatukuwa karibu sana kwa kipindi hiki cha mwisho, lakini tulikuwa tumeonana, mko kwenye industry moja, mme hustle yani kwa kipindi kimoja, anaondoka wakati bado bado anahitajika kwenye industry. Kwa hiyo inasikitisha kusema kweli yani. Yeah. Pengo la Pancho liweze kuzibika kutokana na alikuwa na vitu tofauti. Kila mtu ana ubunifu wake ambao uko tofauti. Kwa hivyo siwezi nikasema pengo lake linaweza likazibika. Sana sana tutakosa tu ile ladha yake, na tunashukuru kwa kuweza kumpata Pancho katika soko letu, kwa sababu alileta pia mapinduzi ya tofauti katika industry ya muziki na music production kiujumla. Kusema kweli sisi tuwe wavumilivu na tuwe na subira kwa kipindi hiki kigumu, kwa sababu tumempoteza ndugu yetu Pancho ambaye tulikuwa naye kwenye industry ya muziki. Yani tumepata pigo yani kubwa sana. Kwa hivyo tuwe wavumilivu kwa sababu njia yetu wote ni hiyo hiyo. Hatujui siku yetu ni lini na muda gani na tutakufa na nini. Afadhali yeye kashatangulia na hatima yake amejua. Hatujui sisi ni tutapatwa na nini. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu na tuwe wavumilivu katika kipindi hiki.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.